Tukaruka, mi nika watoto wenye nilikuwa nao wakaruka nyuma ya dirisha, wakaruka nje.
Majeruhi katika ajali ya Sachagwan hapo jana wanapokea matibabu huku serikali ikitoa agizo la kuwekwa kwa matuta katika barabara hiyo ili kupunguza ajali. Wazazi watakiwa kupunguza mahari ya mabinti wao ili kuruhusu vijana kuweza kuoa huko Embu. Shughuli za kuwaregesha wakimbizi za kumbwa na utata katika kambi ya Dadaab. Je, kunani?
Lakini twashukuru vile saa hii mambo yanaendelea na kwa mazuri, twazidi twataka iendelee zaidi ya hapo. Ndio watu wengi walikuwa wanataka kuhama pande ile, lakini saa hii wameanza kurudi.
Na mpango wa kivukio cha kisasa wa ng'oa nanga mjini Mombasa. Je, misongamano itapungua Likoni? Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusu majeruhi wa ajali ya jana ya huko Sachagwan iliyosababisha vifo vya watu 15 wanapokea matibabu katika hospitali ya mkoa ya Nakuru. Baadhi yao wameeleza jinsi ajali hiyo ilivyotokea, jamaa na marafiki wa waathiriwa wakiendelea kufika hospitalini kuwatafuta wapendwa wao.
Tulikuwa tukitoka hapo Ngata tunaelekea nyumbani Bomet. Tukafika hapo karibu Sachagwan, tukabadilisha mguu ya gari kidogo, mguu yote mbele ya gari ya mbele. And then tukakaa karibu muda kidogo tu, karibu 20 minutes. Then we proceed with our journey. Tukaenda distance kidogo kama hapa mpaka gate. Nikasikia tu gari imegonga ingine na tukaruka. Mi nika watoto wenye nilikuwa nao wakaruka nyuma ya dirisha, wakaruka nje. And then nilikuwa nikakaza mtoto yangu, nilikuwa na mtoto hapa, then nika hold tightly ndio asitoke. Kumhold hivi nikasikia nimegongwa na nyuma chuma, kagonga mimi hapa kwa mbavu. Msichana mwenye alikuwa ameruka nje nikamtupa mtoto nje, nikamtupia, and then nikaruka hata mimi kwa dirisha. My husband mwenye alikuwa ameshika mtoto mbele ya gari, mtoto akadie on the spot.
Nilikuwa nimepeana nishikiwe.
Mbele.
Eh, na mimi nilikuwa karibu na dereva hapo.
Okay. Okay.
Na nilipata hii ripoti, ninafanya kazi Kware. Sasa nikapigiwa simu nikaambiwa kuna ajali imefanyika, na mmoja wao alikuwa mtoto wangu, walikuwa wameenda na shemeji yangu anaitwa Trevor Kipchumba, mtoto.
Anaitwa nani?
Sasa wakati tuliambiwa, tulikuja mpaka mahali hapa, ndio tulikuwa dhani wamekuja hapa, but first tulikuwa tumeambiwa wameenda wapi, Molo. Sasa ndio tukakuja mpaka hapa, tukakuja mpaka kwa hiyo ward, tukaona, tukapata shemeji yangu amelala hapo, anaitwa Karen Kirui. Sasa tukapata watoto wawili, tafuta wangu ndio tukuona, yeye akatuambia tafuteni mtoto mmoja. Sasa tukatoka hapa tukaenda mpaka kwa ward ya emergency. Sasa pale ndio nikapata kijana wangu amelazwa hapo.
Kwa hivyo saa hizo ulipata kama ameaga ama bado wako ameshuhudia?
Alikuwa tayari ameaga.
Out of the 39, we admitted 9 patients, 5 male patients, 2 female patients, and 2 children. And there was one who was brought in dead, a boy of 4 years. Out of the 9 that we have admitted, one of them this morning, condition was going down, and we have admitted him in our ICU. Yes, the others are stable, they are on treatment, and they are doing well.
Tukisalia na hayo, serikali imeagiza kuongezwa kwa matuta ya barabara ya kutoka Nakuru kuelekea Eldoret eneo la Sachagwan ili kupunguza mwendo wa magari unaosababisha ajali. Mapema leo maafisa wa serikali wakiongozwa na katibu katika Wizara ya Usafiri walizuru eneo hilo ambapo ajali ya barabarani ilisababisha vifo vya watu 15. Serikali imewaondolea lawama maafisa wa mamlaka ya usafiri wa barabarani NTSA baada ya kulaumiwa kwa kusababisha ajali hiyo.
I think the first information which is coming up is, which is coming to us is the vehicle, I mean the lorry or the truck, actually lost control, I think because of speeding. And I think there was some information that which came to the media that NTSA was actually chasing the truck. And I think I would like to clear that one. That is not correct. In fact, if anything, actually, NTSA was making a follow-up to ensure that they want the motorists which were coming ahead of the vehicle. So, and I think that one has been already stated in the media. Maybe I think it's important again to know what we are doing as a ministry to make sure that we minimize these kind of accidents coming up in future. Now, immediately I've directed a team here to make sure that they start working from Monday, sorry, from tomorrow, to start marking the roads. And then apart from that, to make sure that they increase the pumps all the way from Kibunja up to Salgaa. Now, we have also seen that the dangerous section also starts from the branch up to Njoro area, and Kabarak is called, what is the name of the?
Sogea.
Yeah, Sogea, please. So I think also we are taking necessary action to make sure that we increase the pumps there. And also quite often, because of carelessness, the vehicles or the traffic actually try to overtake in areas where they are not supposed to. So we are going to increase some barriers in those areas. Now, again, coming down before Salgaa, we are going to also to put up some pumps. And then, of course, we'll do something also in Salgaa. So that is immediately, we are going to do that starting next week. But we also have a tender which is now ongoing to make sure that we create a dual carriageway on this road, starting all the way from Salgaa up to Kibunja area.
Tukiachana na hayo, waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i amekariri kwamba uzinduzi wa mtaala mpya wa elimu utaendelea jinsi ilivyoratibiwa na kuwapuuza watu wanaopinga hatua hiyo kwa kuwataja kuwa maadui wa elimu. Akizungumza katika taasisi ya kuchapisha vitabu na madaftari nchini KLB, Daktari Matiang'i ameonya dhidi ya kuingiza siasa kwenye sera mpya za ununuzi wa vitabu shuleni. Aidha, ameagiza shirika la Kenya Literature Bureau pamoja na mashirika mengine yaliyokubaliana na serikali katika mkataba wa kuchapisha na kusambaza vitabu shuleni kuhakikisha kwamba ifikapo Januari kila shule iwe imepokea vitabu vyote vinavyohitajika.
We are marching on with the new curriculum. Our friends at KICD have done a fantastic job. The process has been consultative, as consultative as it can ever be. Because we have our own newly acquired disease in Kenya, this issue of consultation, because everyone thinks we should consult until the cows come home. I mean, I don't know when we will actually get to do the work, because it's consultation. We've worked very well. We formed a national team that was working on this, that brought everybody in the education sector on board, everybody, and I mean everybody, including the unions. They sat throughout with us for the last 1 year. We have been working with them. So when I hear people saying, oh, we have not been consulted, I don't know what else they mean that needs to be done. But it's okay. Wait for consultations. Let us get work done. But as far as I'm concerned, yeah. The lives of our children are not waiting for us. The world is not waiting for us. We are competing against the world. We will not go back on the new textbook policy. We will not, if you are hoping that we will go back, please get it from me. We will not go back. We're not going back. If you are unhappy, as I said last time when I met the booksellers who are aggrieved, I'll be delighted to meet you in court, and then we can deal with each other there. I was in a school in Eastern Province, chemistry class, 46 students in the class. I asked them, how many of you have got the textbook? 2 textbooks, 2. Tell me, you are educators, how do you hope those children are going to pass? We don't have a shortage of resources in the education sector. We have been given money. We pumped in over 300 billion to the free primary education and free secondary education sector since the program started. By now, there is no good reason, or as President Kibaki would put it, there's no good earthly reason why we don't have a one-to-one ratio in our schools.
Tuelekee ukanda wa pwani ambapo uzinduzi wa kivukio cha kisasa Likoni kwa lugha ya Kimombo cable car utatiwa saini hii leo. Mradi huo utachukua miaka 4 kukamilika na unatazamiwa kupunguza misongamano katika kivukio cha Likoni. Francis Mtanaki anaeleza.
Na mtazamaji, hii leo katika kaunti ya Mombasa ipo hafla muhimu sana, hasa kwa wale ambao wanatumia kivukio cha feri, na kwa sasa kile ambacho kinafanyika ni kwamba abiria ambao wanatoka upande wa Likoni wanavuka upande wa mjini, na muhimu ni kwamba hili litakalofanyika ni kwamba ni hafla ya kuweza kutia saini makaratasi kwa ujenzi wa ile njia ya kuweza kuvuka kupitia cable kwa lugha ya Kimombo, ambayo hapa nilipo katika maeneo haya ndipo patakuwa panafanyika ujenzi ule, na hii inasemekana kwamba itarahisisha uvukaji katika eneo hili la feri. Lakini niungane na mmoja wa Kenya hapa ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, alafu atueleze mradi huu ambao utaanzishwa hii leo, ambapo ujenzi wenyewe utaanza Januari mwaka ujao, utaenda kurahisisha usafiri kivipi kama mkazi wa kaunti ya Mombasa?
Naam, asante sana ndugu yangu, nimekupata kabisa. Na leo nikiwa hapa, mimi majina yangu kabisa naitwa Mohamed Ilari Elim.
Tueleze hii cable car kwako itarahisisha vipi usafiri katika kuvukio kwa feri? Kutakuwa na hizi feri na pia kutakuwa na ile cable car ambayo sasa watu watakuwa wanapaa juu, magari yatakuwa yanapaa juu.
Kwa sababu hiyo vile vile hiyo itakuwa ni rahisisha kama mjengo itaendelea, lakini kutakuwa na au mambo ya feri kwa sababu ya jam itakuwa imepungua. Ikiwa hiyo mjengo itaendelea, basi itakuwa imerahisishia mambo yote kutoka town ama kufuga kurudi kuingia kule town, itakuwa mambo yatakuwa imerahisisha.
Wakati kuna kuango na jam sana wakati wa asubuhi na wakati pia wa jioni, huwa mnataabika kivipi?
Ni kweli hapa kuna kwanga jamu asubuhi asubuhi zaidi magari pamoja na abiria ama wasafiri tunakuwa na jamu zaidi ya yote, lakini tunaomba pia, tungeomba kama hiyo jamu inaweza kuondolewa, basi itakuwa ni jambo la maana katika nchi ya Kenya na itakuwa Kenya itakuwa ni maendeleo makubwa zaidi.
Mami, jitambulishe jina lako alafu tuambie. Tunaambiwa kwamba hii leo kutakuwa na kandarasi ambayo itakuwa inajenga cable car ambayo itakuwa sasa magari yanapaa juu hapa, watu wanapanda kwa kuenda kwa juu kwa haraka. Itarahisisha vipi usafirishaji wa bidhaa na nyinyi mnavuka katika kituo cha feri?
Itakuwa vizuri sana wakileta, kwa sababu kuna shida. Hata twashukuru sana vile Uhuru ametuletea hii feri mpya. Kulikuwa kuna masongamano ya magari ya abiria, lakini twashukuru sana. Lakini tuomba ikiletwa hiyo itakuwa imezalishia kila kitu chote. Lakini twashukuru vile saa hii mambo yanaendelea na kuwa mazuri. Twazidi, twataka iendelee zaidi ya hapo. Ndio watu wengi walikuwa wanataka kuhama pande ile, lakini saa hii wameanza kurudi kwa sababu ile msongamano ya abiria na watu imeisha, imefungua. Tuomba tuletewe hiyo, itengeze gari sipate nini kupita juu, watu wako chini na mizigo. Na sana sana wale waizi wa mtu anapeana mzigo wake, anabebewa, anaibiwa na watu mpaka anaanza kupata shida. Hiyo hatuoni ni vizuri, lakini naona akituletea hiyo itakuwa ni vizuri sana. Tutafurahia. Alafu na sisi wafanye biashara hapa tunaona raha, tutapata wageni kwa wingi na watakuwa na mashida nyingi.
Tueleze kwa siku ya kawaida, labda huwa kukitokea changamoto hali huwa inakuwa vipi? Labda feri moja ikikwama vile, ama watu ni wengi, magari ni mengi.
Tunakuanga na shida sana, hata watu wengine wanachelewa kwenda kazini. Watu sisi tunashindwa na kufungua kazi kwa sababu tuko ng'ambo ile, tunakaa mpaka saa 4, saa 5, tunatakana tufungue kazi kitu saa 12. Tunachelewa kwa sababu feri ina shida, mara imekwama, mara gari ikitoka kule inakuja ina fail brake, mara inaingia kwa bahari. Kama juzi kuna moja imeingia kwa bahari na ikawa imeweka ile jamming. Lakini tunashukuru watu wa Kenya Ferry wamesaidia sana ile kutolewa, alafu jamu ikaisha.
Tumeona pia kuna meli moja kama ile imeweza kupita, lakini kwenye ile cable car itakuwa juu ya ile meli ambayo iliyoko kwa sasa. Wewe utakuwa na uoga labda wa kuweza kupanda hiyo cable car?
Hata kwanza tunashukuru sana kwa sababu itakuwa mambo imekuwa mazuri kabisa. Ndio nataka tuletee hiyo meli ikiwa iko juu na watu wako chini, itakuwa iko poa sana. Tuomba Mungu atuletee hiyo kepo tena, itakuwa imefanya vizuri sana.
Na labda serikali inasema kwamba kuna hii feri ambayo ilikuja Novemba, Disemba hapa, na kwa sasa naona inafanya kazi. Kuna nyingine inakuja, itaenda kurahisisha vipi uchukuzi katika kivukio cha feri?
Itakuwa vizuri sana kwa sababu hii imemaliza ile jamming ilikuwako. Kwa Sababu hata mtu akiingia kwa ile feri anaona raha, akiingia kwa ile meli anaona raha, hata watu watakuwa wanafurahia sana. Vile sasa hivi watu wanaona raha sana vile wameletewa feri mpya. Tuomba Mungu atuletee ingine kama hii, itakuwa mambo imeisha, imekuwa vizuri sana.
Asante sana kwa muda wako. Naam, hao ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa Wakenya wakizungumza nasi kuhusiana na hafla hii ambayo inatazamiwa kutekelezwa hii leo. Ni muhimu sana kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa na pia katika msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya ambapo Wakenya kutoka tabaka mbalimbali, Wakenya kutoka pembe mbalimbali humu nchini wanakuja. Hivyo basi idadi ya Wakenya walioko hapa katika kaunti ya Mombasa imeongezeka, na hivyo basi miradi kama hii wanasema itakwenda kurahisisha uchukuzi, itakwenda kurahisisha usafiri katika kaunti hii ya Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki, shukran za dhati.
Na mkataba huo tayari umeshatiwa saini. Hebu tuone jinsi mambo yalivyokuwa na kauli ambazo zilizotolewa na wadau katika hafla hiyo.
Leo kupiga makofi kwa ajili ya mpango huu utapozindua the initialization and the signing of agreement of the cable car, the Likoni Express cable car. Ladies and gentlemen, pigeni makofi tena na kushuhudia mpango mzuri wa ajabu katika mahali hapa.
So in my life, and if you've basically I'm the chairman of Trapos, I'm Dr. Mwarania, for those who aren't aware. In my life, I truly hated traffic and began to research into alternative means of moving commuters more efficiently. So sometime in 2007, actually, 7th October, I rode the Sentosa cable car in Singapore and realized this was the solution I sought to decongest the cities. So when I came back, I began creating projects utilizing cable car technology for urban transit and tourism. And then sometimes in 2012, we met with Doppelmayr, who are the largest cable car manufacturers in the world. And we did do a site survey then at Likoni to figure out the kind of problems which were here. And we realized we could then develop a project. Now, luck, as defined by interface between preparedness and opportunity, came our way in February 8, 2013, when the PPP Act came into effect. With the PPP Act now, there was the opportunity for us to develop a project under the current infrastructure laws. And so we submitted the application for this project to Ministry of Treasury February 13, 2013, which was basically 5 days after the act was operationalized. So it gives you an idea of how long it's taken for us to get to this point in time. So just to highlight some of the lessons, Mr. Chairman, we've run. The first one is the country now has a process for privately initiated proposals and certain proposals to be approved by the PPP committee as a result of the work done between the two institutions. The second now is we have a new technology to move people. This is the cable car transport. Remember, most people are aware of cable cars for use in mountain areas. The purpose for the cable cars in mountain areas is basically to carry you across an obstacle. But what's the biggest obstacle for us in our cities? Traffic jam. So what we're trying to do is use cable cars to carry people across traffic jams. And that's very important, I think, for it to be realized that the current use of cable cars in urban environments is to carry people across above the traffic jams. Is where we're going to decongest the cities. So to finalize, Mr. Chairman, Likoni Cable Express Limited takes over responsibility for construction from today. And as the MD has said, we expect to be invited for groundbreaking quarter 2 next year and commissioning quarter 4, 2019. And we'll work very hard to adhere to these dates. Thank you.
Kufuatia kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo na viongozi wengine haswa wa upinzani, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Tharaka Nithi Wamepongeza hatua hiyo wakiongozwa na Gavana Muthomi Njuki. Viongozi hao wamesema ni kupitia mazungumzo ndipo joto la kisiasa litapungua, hivyo kuchangia umoja na uwiano wa nchi baada ya mgawanyiko iliyotokea baada ya siasa kali. Viongozi hao waliisuta serikali kwa kile walichokitaja kuwa kulitelekeza eneo hilo na kuliacha na visa vingi vya utovu wa usalama.
Ingawa wanasiasa wenzangu wako na maoni tofauti, mimi ningesema asante kwa Bwana Raila Odinga kwa sababu amenelewa ni vizuri, awachane na hiyo maneno, atulie, Kenya iendelee mbele. Makofi kwa Raila Odinga, kwa sababu kama angeendelea kuvurugana, tungeendelea kuwa na mvurugano mpaka Kenya iharibike. Ukichapa mpinzani wako aanguke chini, alale chini, wacha kuendelea kumkanyanga. Mupatie mkono, aamuke, mushake mkono, musalimiane, umuonyeshe pahali ya kutembelea. Kwa hivyo saa hii ningeuliza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu Raila amekanyanga chini, ili atulie kabisa, tafuta yeye, lakini msipige ile story ya kuongea mambo ya viti. Mwambie pongezi kwa sababu for being a worthy opponent, na umwambie kwamba 2022 bado iko, wanaweza kutana na Bwana Ruto na wengine wale watakuwa kwa kiwanja, ndio sasa Kenya iendelee.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Meru pamoja na serikali kuu zimetakiwa kujitahidi kupunguza kesi za ubakaji na mauaji zinazoonekana kuongezeka katika kaunti hiyo. Kulingana na hakimu katika mahakama ya Meru Lucy Ambasi, kuna idadi kubwa ya kesi ya aina hiyo katika kaunti ya Meru. Watetezi wa haki za binadamu wakiongozwa na mwenyekiti wa tume ya haki za binadamu nchini Kagwiria Mbogori wametoa wito kwa serikali kutilia maanani haki za binadamu. Walikuwa wakizungumza mjini Meru katika afisi ya gavana wa kaunti hiyo walipomtembelea.
We have made varied investigations and interventions when we receive complaints from residents, and specifically on the call to eradicate female genital mutilation that continue to hamper equity for the girl child. This is not to belabor the role and place of culture in our community. As a matter of fact, the Commission has previously worked with the Meru Council of Elders, Njuri Ncheke, to resolve human rights violations. The Commission is equipped with passionate human rights defenders, great technical thinkers who have expertise to share with the community and the country at large.
Sasa kwa taarifa ambayo itawapa moyo wanaume, wazazi katika kaunti ya Embu wametakiwa kupunguza mahari wanayotoza wachumba wanaotaka kuoa mabinti zao. Naibu wa gavana wa kaunti ya Embu David Kariuki amesema kwamba kutozwa kwa mahari nyingi kwa wachumba ndio sababu kubwa ya vijana kuchelewa kuoa. Kariuki amezungumza siku chache tu baada ya mwanamume mmoja katika kaunti hiyo ya Embu kuondoka kwa ghafla kwenye shughuli ya kulipa mahari baada ya kutozwa hela nyingi zaidi ya alivyotarajia, kando na kuwekewa vikwazo.
Wazazi wetu, they make it easy for our young men to settle down. Si mlisikia hiyo? Na nadhani alikuwa anasema hiyo juu ya lile jambo limetokea Embu polisi fulani. Mnajua kuna jamaa ameenda pale kupeleka dowry, mambo ikawa moto kidogo, yeye akaacha mali akaenda, akasema hii imekuwa mingi sana, juu alitoswa faini hapa na pale, jamaa akachomoka akaenda. So kindly, wazazi wetu kule nyumbani, tushikilie vijana wetu, tushikilie wale wasichana wetu wako kule nyumbani. Those want to settle down, we make it easy for them, ili hata wao waweze kuwa na nyumba zao.
Kwingineko, wakazi wa Garissa ambao ardhi zao zimezingirwa na mradi wa LAPSSET wameshauriwa kuyasajili mashamba yao ili kurahisisha mchakato wa kuwafidia siku zijazo. Akihutubia wakazi wa kaunti hiyo wakati wa kikao cha mazungumzo kwenye hoteli moja mjini Garissa, kaimu wa mipango kwenye Tume ya Kitaifa ya Ardhi Abdikarim Isaac amezitaka jamii hizo kujikusanya katika makundi mbalimbali na kujisajili chini ya shirika moja la kijamii. Mradi wa LAPSSET tayari umeanza katika maeneo ya Isiolo na kaunti ya Lamu.
We are very much concerned that when the LAPSSET is coming, or when it will be passing through Garissa County, or what you have seen in the map, so many things will happen. It will have impact in our environment, It will have impact in our settlement as people and even the animals. They will be forced to leave that area which is marked. And you know very well it will be difficult for them to adapt a different environment if nothing is done to protect or to mitigate the process.
We need to register our land in a community-based organizations. For example, you can register Fafi constituency the way it is Fafi constituency. We can register Ijara, is it called Ijara constituency or Masalani? Ijara constituency, the way it is Ijara, the whole of that, if it is about 15,000 square kilometers. So for us now, because if the LAPSSET now is coming up, the LAPSSET is coming up, it's all the way from Lamu, and it is passing through Ijara, and it's coming through Fafi, it's coming through Modikari, going through that way up to Banani, and then from Banani to Kulamawe to Isiolo.
Wamiliki wa hoteli katika maeneo ya Naivasha wameteta kwamba biashara imeathirika pakubwa maeneo hayo, kwani kufikia sasa watalii waliofika katika hoteli maeneo hayo ni wachache mno ikilinganishwa na mwaka uliopita. Wanadai kuwa huenda hali hiyo imesababishwa na msimu mrefu wa siasa na haswa marudio ya kura za urais ambayo huenda imewafanya watalii kuogopa kuzuru Kenya.
Really, this year is the worst because compared to last year, last year was at least before Christmas, already by October we were full. But this year is the worst year because if I tell you the bookings, we have none bookings. I think we are only about 10% have booked. So this year, I don't know what's happening. I think because of repeat of election, that it has caused all this.
As you can see, we are few. Compared to last year, last year but one. We come here every December, but compared to last year, last year but one, you see, there are no tents. Actually, we were three of us. The camp, our camp, theirs, and some few people. Only three.
Mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea hivi punde na taarifa zaidi.
This is KTN News.